Ni nini? Sasa hizo ni vitu gani shwari?
Mimi kitu sielewi ni hao majirani sasa mahali imefika.
Mimi wacha, si nimekwambia ni wivu kwa sababu tangu tuoane hawatupatii muda yetu kwa honeymoon ya nyumba yetu.
Yeah?
Dakika kidogo ngongongo jisaidie na chumvi. Ngongongo tupatieko kaskari.
Mimi sina shida na hiyo, niko na shida na sasa wameanza kuomba meza. Mtu anaomba meza na nikakwambia tuame. Meza, mtu akipika ugali wanataka tu nini?
Surely.
Watumie meza yetu.
Unajua, wacha nikuulize. Ile wakati Maxwell alikuwa ameoa, walituona kwao?
Sisi hatukwenda
Hata tulikuwa na habari kwa sababu sasa wote wako na uwivu, wanasema oh, hatukualikwa, hatukualikwa. Kwani harusi ilikuwa yao, si harusi ilikuwa yetu?
harusi. Unajua ndio maana Pep nasemanga harusi ni personal.
Ni intimate.
Harusi ni kama chumvi umechuna unataka kuweka kwa mboga yako.
Oh yes.
It's personal. Ni wewe umeamua iko na kiwango gani.
Kweli kiwango gani?
Yes.
Unataka mingi, unataka kidogo.
Yes, harusi ni kama school fees. Ni wewe ndio unaamua ni shule gani unapeleka mtoto. Ndio siombe harambee.
Ndio hiyo, ni private, ni public, ni kani.
Ama ni ya nyumbani.
Kwa hivyo sasa mtu akianza kucomplain, oh, mtu kuita, tulikuwa tukuite ufanye nini? Wewe ndio ulikuwa pastor huku, ulikuwa utushika.
Nashangaa. Au kwa pilau tuko kule au kukua mboga.
Exactly. Haukukuwa tendo usuie mvua.
Sasa unakucha harusi unataka kufanya nini?
Kama nani?
Kama mimi unajua
Basi haukukua, mara hujakuwa, hamjambo.
Oh. Hatujambo.
Nini mnavurugana?
Tulikuwa tu tunazungumzia, unajua tena watu wanatusumbua.
ni majirani.
Hata wewe ni mmoja wa kutusumbua. Tuko honeymoon, umetutoa honeymoon, umesema kujeni studio.
Masimu unatupigia tio. Eh?
Eh?
Mpenzi mtazamaji, wapo ndani ya studio wamevuruga mawimbi ya kimtandao kwa ndoa ambayo watakuwa wanatuthibitishia hapa leo iwapo ilikuwa ni ndoa ama ilikuwa ni ndoa ndani ya vinukuu vile. Anajulikana kama Osoro na Awinja.
Oh yes.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Naam, labda tukianza kabisa, safari yenu ya sanaa imekuwa namna gani?
Oh, utaanza ama nianze?
Anza.
Wacha ni wewe anza.
Si ni wewe umenioa.
Yako ni fupi, yangu ni refu. Wewe ndio umekuja tu kwa usanii.
Sijakuja tu, nimekuwepo kwenye usanii kwa miaka zaidi ya muongo mmoja. Muongo. Muongo.
Uongo.
Haujui muongo?
Uongo.
Ndo sijui kama itakaje sasa kama hujui muongo. Decade.
10 years.
10 years, yeah, more than 10 years. Nakumbuka baada ya high school ikiwa tunangoja sasa mzazi ajipange mambo ya chuo kikuu, ikawa basi nime tapatapa tapatapa nikajipata pale Theatrics. Tapatapa, sijui kama umesikia tapatapa. Hapa ni Kiswahili nilikaambia. Haka nimekaambia usiku mzima. Chukua dictionary, pitia pitia.
Kamusi, kamusi.
Dictionary ya Kiswahili ndio kamusi.
Oh, sawa.
Lakini ungemwambia achukue kamusi angevalia vile vikapu.
Kamisi, vikamisi vyake tena.
Hey. 10.
Hizo nilificha leo kwanza, nikamwambia leo tuko kwenye honeymoon. So basi nikawa nimejipata kwenye kikundi kinachofanya mambo ya kuigiza katika tamthilia ama vile tamthilia vitabu set books. Set books pale kwenye high school
Kikundi kinajulikana kama nini?
Theater.
Theatrics.
Msalimie Aliwa ukimwona.
Alio nitamsalimu kabisa.
Manake tulianzia hapo hata sisi. Lakini hiyo ni
Ah, basi
Ulikuwa actor pia?
story ya siku nyingine.
huyu muigizaji huyu
Hiyo ni story ya siku nyingine.
Imagine ukai.
Hebu tuele.
akitoa suti basi ni msanii kabisa.
Msanii.
So tukaanza pale, nilipotoka pale tulikuwa tunasikia na basi kulikuwa na kina Hassan Mugambi. Wewe kwanza sifa zako Hassan zilikuwa za kuna rate ilikuwa inaitwa aje?
Simwambie hata kuna picha kama ya president, kuna picha ukiingia theatrics ya Hassan Mugambi ndio hii.
Kuna picha unapatana na Hassan Mugambi hapo. Katika kunini ilikuwa inaitwa aje?
Kunini ongea
Kuna rate.
Mtambaji.
The ratio.
Mtambaji, alikuwa mtambaji, alikuwa mtambaji.
Oh, wow.
Uwanja wa Mtemi Bokono. Hiyo yeye ndiye anajua kufanya, mimi si, usiniangalie hivyo.
We deal na ile yako umejua.
So basi tukaingia pale, tulikuwa tunasikia majina za wale ambao walikuwa pale, ambao walilay foundation, manake hata sisi baada ya kutoka bado wale ambao wako pale wanaambiwa, wanakuwa encouraged kwa kuambiwa kuna wale ambao walikuwa hapa wakafanya bidii na bado tunawasikia pale nje.
Naam.
So kina Hassan, kina Awinja. So Awinja pale bado hatujaweza kupatana, lakini tena kwa bahati nzuri ama mbaya, wakati huo yuko kwenye TV akiwa anaigiza kwenye kipindi Papa Shirandula. Mimi sijui kwa maisha yangu tutapatana. Mimi naendelea na maisha yangu. Tukatoka pale nikaingia.
But alikuwa anani stalk. Nitakupigia hiyo story.
Alikuwa anaendelea kikustroke.
Yeah.
Wow. So nikatoka pale Theatrics nikaingia Heartstrings.
Nikiwa tena Heartstrings tena naambiwa tena kuna kisirani ilikuwa hapa inaitwa Awinja. Oh, walikuwa hapa wamepiga kazi tena kwa pale kwenye TV Papa Shirandula. Maisha yangu mimi naendelea tu. Naigiza pale, naigiza. So then siku moja tukapatana, sikumbuki tulipatania wapi by the way, but tulipatana tu tukasema, ah, we tupige kitu. Tupige. Haya, we tupige. Nikamwambia, wewe ukipata kitu ukiwa na idea, akaniambia kwanza yeye ndio ako na hiyo tabia, wewe ukiwa na idea we niambie. Haya, mimi nikamwambia idea ni mingi haziwezi kosa.
Maanake yeye bila script atakuja tu.
Atakuja tu yako sawa. Sasa ikawa basi yeye amepata idea wa kwanza, akaniita tukapiga ya kwanza. Script tulipiga ilikuwa ni msichana ambaye anatoka anaenda kusiaga mahindi, amebeba mahindi, nimepatana na yeye nikamkutongoza pale
Kwanza hiyo content ilikasirisha watu sana. Sababu unajua saa zingine unatongozwa. Sasa kama wewe ni village girl ambao ni karakta yangu, niliingia
Unafaa uingie kibo.
Kwa kienyeji na akaisiaga.
mpaka ndani ya mahindi na nikaikanyaga. Wow.
So watu walikuwa kwenye comments wanasema, ah, mmeharibu mahindi, mmeharibu chakula nini.
Mnaharibu chakula.
So watu wakaanza hebu tu ni nini ilifanyika, ni nini ilifanyika. Basi after hapo tukawapa ya pili, ya tatu, ya nne. Saizi tuko kwa mwaka wetu wa tatu.
Yeah.
Mwaka wetu wa tatu tukiigiza kama wachumba pale kwenye mitandao. Lakini mbali na hapo, tukitoka hapa kila mtu ako na maisha yake. Kama ana mchumba mi sijui, kama nina mchumba sidhani kama
Ah, unajua. Si ni wewe.
Anajikana.
No,
Ukijikana sana kuku atawika.
anasema ukweli. Before hata to get hapo kwa kama niko naye ama hana, maybe in brief, I think mi na yeye tumekuwa na almost the same story when it comes to our his story kwa kuigiza.
Yes.
So nilianza pia mimi pale Theatrics Arts na Aliwa, nikatoka akaingia Theatrics Arts. Oh, sio mtu anakufuata.
Wanakupata.
Nikatoka Theatrics Arts nikaingia Heartstrings.
Ukatoka. Kuja.
Akaingia. Bosi ni mtu anakutafuta tu. So basically that has been my journey.
Toro ya.
Ni kama mababu zangu wameamua nikufuate mimi ni nani?
Yeah, so actually it's almost the same thing. It's just that maybe other productions zenye ya kufanya nimefanya. Basically mimi nimefanya theater sana and that's my first love. So and then after that sasa ndio tukakuja Papa Shirandula happened. Na mimi nasemanga kama we ni msanii na haujai kuwa Royal Media, we ni msanii kweli. So mimi niko home. So yeah, hapa ndo naweza sema, yeah, hapa ndo naweza sema kila kitu ilizaliwa mpaka mahali tuko.
Uko sanaa na uko nyumbani. Na labda tukuje sasa kwa style yenu ambayo imekuwa ni yenye mvuto mkubwa kwa mtandao na style ambayo imekuwa mvuto, maanake kwanza kabisa zile skit ambazo mnapiga si ndefu. Vitu ambavyo Wakenya wanaviona na wanatosheka navyo kikamilifu katika kipindi kifupi.
Yeah. Kweli.
Alafu style ya kuigiza kama ambaye mko watu wa ushago, yani vienyeji fulani.
Yeah.
Ilikuwa kwaje mpaka mkaamua hii ndio style ambayo tutakuwa tunachukua?
I think ilikuwa already rahisi kwa sababu nilikuwa nafanya character ya Awinja. Yeah, so by the time nilikuwa namleta on board nilikuwa namuona kama atakuwa boyfriend yangu. And then again unapata any other role ama character imepigwa hapa town. Lakini hiyo ya ushago ni kama nikafeel kama hatua represent vipoa. So tukasema wacha tupuruke nayo.
Na also unapata na mimi upande huu mwingine nilikuwa naigiza kama Mkisii. Tuko na kikundi chetu mimi na kakangu anaitwa Victor Nyata, tunaigiza. Ukiingia pale Facebook kama mitandaoni, Mkisii ni Mkisii. So pale Mkisii ni Mkisii already kuna character pia ambayo ishabuildika ambayo ni huyu Mkisii ambaye, na unajua wakati huu ama a few years ago zimepita, unapata a lot of roasting pale kwa mtandao, memes.
Usha build.
Oh, sasa Wakisii wamefanya nini? Wakisii tena wamefanya nini?
Waluya wamefanya nini?
Waluya wamefanya nini? Waluya tena sasa hii Kiswahili ni gani ati you know, it's simple talking.
So mkafanya kucombine wawili ambao wanazungumziwa sana
Tuka combine.
Yeah.
katika mtandao. Hebu tuone nao wakipatana itakuwa namna gani.
Kabisa.
Kweli.
Na ndio hao kuoana sasa tena imechemsha mambo zaidi.
Fanya maneno ingine.
Mtazamaji, unajua wamekuja leo hawana yale mavazi yao ambapo huwa wanatoa mvuto fulani wa kienyeji kienyeji. Hebu tupate kuona tu na kutazama kidogo skits ambazo wanazungumzia, kisha turudi tuendelee na mjadala huo.
Oh, sorry. Sorry. So, huyo kijana.
Excuse. Unataka Kuniulia bwana.
No, it's okay. Amenikanyaga ni nini? Amesema pole.
It's okay. Unataka kuniulia bwana yangu nipake mchane, si ndio? Unataka nipake mchane nikuwe widow, si ndio?
Okay, si nimesema pole.
Yaani na wewe anakuvunja mguu alafu unasema it's okay.
No, ni kitu kidogo Awinja, na hata nimesha.
Kitu kidogo na amekuvunja mpaka kucha imeachana na kidole. Angalia kucha yake imeachana na kidole. Mata mko na madharau sana. Alafu unamkanyaga na unaenda.
Nimesema pole.
Pole sio dawa. Kwanza hebu angalia hizi ni viatu gani unamkanyaga nazo, eh? Hata fadhali ungemkanyaga na kongkong. Hizi ni viatu ziko na madharau sana. Angalia vidole vile zinakaa, vidole zimetapakaa, vidole zimeachana zinakaa kama tangawizi, vidole zimeishana friends. Unakuja kukanyaga nazo mzee wangu.
Awinja.
Nitulie nini?
Wacha
Nitulie nini? Hii ni kesi kubwa. Hii ni kesi kubwa sana.
Awinja, what do you mean ni kesi kubwa? Hakuna kitu hapa.
Hey, huyu wa karibu akuue. Wai, anataka kuniulia mzee wangu. Ananiulia mzee wangu haki.
No, just take it easy, relax.
Ananiulia mzee, anataka kuniulia bwana wangu, si ndio?
Awinja.
Hii ni kesi kubwa. Hakuna, lakini haiwezi kuishia hapa. Si tuko town. Tuko town. Tuko town. Na lawyer ni wengi. Si tutaenda tu hapa Chifanji. Tutafute watu wamevaa suti zimeparara na kaseti ya 2014. Hii kesi haishii hapa. Hii ni kesi kubwa.
Awinja. Wacha ike kanyagia hii story. Wacha mama.
We nyamaza, we nyamaza, we nyamaza.
Kanyagia hiyo.
Mtu anataka kukumaliza alafu unasema nikanyakie story. Yeye ndio anafaa kukanyakia. Si yako na mikusa kukanyakia.
Nimesema pole. Nimesema pole.
Na nimekuwa tukitembea nilikuwa nasikia pata pata pata. Kumbe ndio ulikuwa unapiga ardhi makofi.
Sasa nimetusi.
Ni matusi gani?
Na nimesema pole. Ni nini?
One gani umenimalizia mzee wangu. Hii ni kesi.
Unataka
Madam, I am sorry, I apologize on behalf.
Naishi hapa.
I think Awinja, I will not tolerate hii ni kisirani. Unaleta ngoli. Tuko town, baby.
Baby, I am sorry. Sawa?
It's okay, it's okay, it's okay.
Naleta ngori. Naleta ngori. Acha. Naomba msamaha, makosa ni yangu.
Ni vizuri kama ameomba msamaha.
Makosa ni yangu. You belong together. Oh, awe nini? Sema I do. Semeni I do.
Ni nini unafanya Awinja?
Sema I do. Si unamtaka?
Mimi simjui.
Mbona umjui na mbona unamtetea? Ushaiona mtu anatetea mtu amjui? Kuja hapa. Ni wewe anakutaka. Oh, nimejua kwa nini, angalia.
Namtaka aje?
Kwa sababu wako na nywele ya farasi, si ndio? Mdomo ameuma watu fambaya. Anatembea na mdomo ya red. Kwa sababu amevaa plain plain. Little money, cash money baby. Yangumula baby. Haina shida. Ni sawa. Ndio hiyo mchukue. Na nilijua unapenda wasichana wamepaka makeup. Ndio hiyo. Unaona wewe angalia.
Awinja.
Unamwangalia kienda. Umemwangalia vile amegeuka umefanya hivi. Oh, unaitaka. Ichukue.
Naitaka ni nini?
Sijui.
Ni kibuyu. Naitaka. Ni miwa naitaka.
Wewe niambie. Wewe niambie ni nini? Niambie.
Wewe wacha.
Achana na mimi usinipate, hebu kafuate huyo. Si unaona? Si unaona tena kurudia? Oh.
Sasa kama amepotea njia,
Kimbia, mkimbia.
Naam, sasa kama amepotea njia na kila ambacho nitauliza tu katika hizi maonyesho ambayo ama haya maonyesho ambayo mnafanya, je, mnakuwa mmeziandika mahali ama ni vitu ambavyo vinatoka tu kitalanta?
So most of the time hatuandiki script.
Ehe.
Tuna come up na concept, just an idea. Hey, idea ni hiyo, mmekutana tao nini, twende. So basically hizo vitu zote tunasema hapo, hakuna yenye ati tumeandika chini tutasema.
Alafu nyinyi wenyewe wacheshi, je, inachukua muda gani kutengeneza kitu kama hicho? Manake ukinichekesha sana, hata kama mimi mwigizaji mwenzako nitacheka na nitaharibu ile flow.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mlivyo wacheshi, je, kuna wakati mwingine mnachukua break kwanza ya kucheka?
Mara mingi.
Mingi. Hiyo ndio mingi kabisa.
Mara mingi sana. But unapata by the time tunafanya the second take tumezoea.
Kwa sio joke tena.
Tumetulia sasa Manake vile amesema ni concept tunaambiana. So leo tunataka kuongelea majirani wanadakua, lakini bwana ya mmoja wao atakuja apate mkidakua na mtanyamaza. That's it.
Yes.
Yeah.
Mnaanza. So anachokiunda kwa akili yake mimi sijui, nachokitengeneza kwa akili yangu hajui.
Wewe udaku ni shauri yenu.
So kuna kitu atasema we hapo. Tutajipata tumecheka.
Tumecheka. Yeah.
Na labda kuna jinsi ambavyo ile costume ambayo umevalia inakupatia ile character kwa zaidi, ama hata nikikupiga skit ukiwa maanake mtazamaji kwanza kabisa ukimwona Jackie Vike utampita hii leo, utajua kama ni ndiye amefanya ile kitu inaitwa kupiga luku. Ha?
Wanja.
Nimeoga.
Utaona kama ni ule msichana wa mahali huko Western ambaye anaigiza akiwa ni mtu ambaye hajakengeuka vizuri. Lakini je, hiyo pia inasaidia katika kupatia ile character?
Sana sana kwa sababu ina complete.
Unajua the moment umekuwa mtu mwingine, sasa kukua hivi na niko ya Awinja ni ngumu kidogo because I'm not in my element, lakini tu nipige kamisi, tunabadilisha kila kitu.
Kwisha. Na kilemba kichwani.
Costume ni kila kitu. Ni kama wewe saizi tena uvae kinyasa na vest.
Yeah.
Ah, itatoka huko.
Itakuwa tofauti. Ukiniuliza maswali nitashangaa huyu jamaa ana nia gani?
Anataka kwenda kuoga, anataka kwenda kulala.
Anataka kwenda kuoga ni nini? Lakini unapokuwa hivyo, ukiniruhusu nitumie sasa kama hii ni costume, basi inafanya hata mdahalo
Ehe. Hata ile post ya kuketi tayari usha.
Yes, singekuwa hivi, ningekuwa kitu ingine. And you know, at times hata tunapanga. So leo unavaa, kama unavaa shati ya green, acha nivae kamisi ya green.
ya green.
So tunapea.
Na wataiongelelea pale kwa mtandao because kuna
Wewe hizo kamisi ngapi?
Tumematch.
Maanake kuna mtu alisema factory imefungwa, ulibaki wewe.
ni ya ngapi?
Imebaki tu mimi ndo naishikilia jamani. I think I have like 15 za watu wazima na za watoto, juu kuna time na act na watoto, so niko na kamisi pia za watoto.
Ehe. Unawavisha na watoto.
They have to look like their mother.
Na sasa labda tukiangalia sasa kitu ambacho kimevunja mtandao katika majuma ya hivi karibuni ni ndoa ambayo mlionekana kufunga, watu wakasema celebrities that got married this weekend.
Yeah.
Watu ambao hawakupost I think ni Citizen TV pekee.
Je, kuna ndoa ama ilikuwa ndoa ya kuigiza?
Sijui walingoja nini.
Umesema familia yangu hawakunipost.
Nasema watu ambao kidogo hawakuamini labda ilikuwa ni harusi, walingoja kidogo ni nyinyi, lakini kila mtu pale nje, kila mtu aliona kwamba ni harusi ya ukweli. And shockingly, not really shockingly, ni ati ni harusi ambayo tulifanya miezi miwili imepita,
Yeah, we shot it like kama ni 2 months zimepita.
2 months ago.
Maana tuliona mpaka unajua kuna zile picha ambazo ziko pale na zile short videos ambazo ziko pale zinaonyesha watu wakiwa wamehudhuria
Because unajua ile, yeah.
Watu
karamu,
Yes, watu
wazima.
wazee wamevalia sare ambazo zinafanana.
walihudhuria kwa watoto, yeah. Oh, yeah. Bridesmaids.
Kwa hiyo kidogo ilikuwepo ama ilikuwa, maanake na nyinyi wenyewe pia hamjajitokeza either kukataa ama kukubali kama ndoa ile ilikuwa ya ukweli ama ilikuwa ya kuigiza.
Ilikuwa believable. Ama kukubali. Yeah.
For the record, ndoa ilikuwa ukweli.
Ehe.
Awinja na Osoro wameoana, lakini Jackie Vike na Cyprian
Ehe.
Huyu unayemuona saa hii hakufanya harusi.
hatuko kwa harusi.
Hakufanya harusi.
So maybe naweza kusaidia niseme
So kwa hiyo Awinja ame naam.
Awinja amechukuliwa na Osoro, lakini Jackie Vike na Cyprian wako hawana, inaendelea.
Cyprian, maisha yao inaendelea. Wako Citizen saa hii, wale wako honeymoon.
Wale wako honeymoon. So maybe vile Osoro amekwambia, tumekuwa tukifanya acting kama bibi na bwana for quite some time. It's like 3 years now, eh? Na tumekuwa tukifanya skits pale kwa mtandao.
Naam.
Lakini mwaka ikianza tumekuwa na show inaitwa Awinja's Perfect Wedding. Na tumekuwa tukipost tangu mwaka ianze. Tunafanya tu hizo vitu zetu, but kuna hashtag Awinja's Perfect Wedding.
Perfect wedding.
Like even tukipost hizi trailers, tukiambia watu waende watazame, wanajua tunapanga harusi kama Awinja na Osoro, we are acting.
And it's a story being told.
You know, it's not, it's a story ya
Like unaona leo nimepropose, next tumeenda kupima nguo,
Naam.
nguo, challenges za committee, tumesumbuana.
next tunatafuta budget ya harusi, tuko na committee.
So imekuwa show. So imekuwa show ya Awinja na Osoro na it's a comedy show. So mpaka vile tumekuja tukafanya harusi, hatukuelewa nani waliamua tu wakasema wameoana yo.
Tuelewi.
Waliamua wakasema ndoa ni ya kweli.
Ni ukweli. So sisi hatujaoana, hii ni show yetu na inaendelea.
Na wanashangaa ni kwa nini wengine wao ni marafiki ambao hawakualikwa.
Na hawakuitwa na sio bridesmaid. Ndoto walikuwa wanasema, hey, kama nania yuko pale, hii sio ya ukweli.
Akina Ajuza ndo niliwaona wale wazee wazee wako pale.
But unajua hata the whole idea, manake tukipanga tulikuwa tunajiuliza iwapo basi tutapost watu watataka kuona marafiki zetu wakiwa pale. Tukajiambia ni traditional na pia wakati mwingine huwezi wapata wote. Kumbuka hizi shoots ni time consuming.
Naam.
In as much as tunazifanya even for fun, sometimes ni time consuming. Nikataka wewe Hassan uje kwa harusi uko job.
Utanichekesha kidogo nicheke na tutachukua keki nyingine.
Lakini sasa tukajiambia hebu tufanye kitu ambacho hakijapata kuonekana.
Ehe.
Wale ajuza ni wa mama wazee kama ulikuwa
Najua. Ajuza ni wa mama wazee.
Ajuza ni wa mama wazee.
Nimepata kujua.
So ajuza wenzake tukajiambia
Na nilitafuta rika zangu wasimamie harusi yangu.
Na hao mwanzo kabisa tukirudi nitakuwa nakueleza mliwatoa wapi hadi wakakubali kushikilia vijiti ambavyo pia vimepambwa.
Yeah. Yeah.
Yote hayo baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali. Mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu, ambapo pia tutakuwa tunaingia katika sanaa na biashara. Ni vipi ambavyo talanta yako inaweza kukulisha. Usiende mbali.